Mimi niseme tu kwanza wamenukuu vibaya kwenye hili swala, kwa sababu nafikiri hapa nimeelezea matatizo karibu matano. Wengi wanaongea ovyo, ni usanii, ni nini, ni nini. Msifikirie kama familia yangu inafurahi au watu wa karibu wanafurahia, hakuna. Sio kitu kizuri. Haya leo ndo kama hivyo unavyosema limezuka kwamba pesa hazikutosha. Sikuzungumza pesa hazikutosha. Nilichosema ni hiki kwamba nimeenda hospitali nimetibiwa vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini nimegundulika na matatizo mengine mengi kiasi kwamba paka pesa haikutosha. Haikutosha kulingana na yale matatizo yaliyoongezeka. Sawa? Na kwa sababu ya matatizo yale yaliyoongezeka imebidi niongeze pesa nyingine. Lakini pesa hii si kumuomba mtu wala sikukomplain kwa mtu. Nimehangaika kwa njia zangu kwa sababu nilishaomba msaada na nikasaidiwa. Na nilichosaidiwa yale matatizo ambayo nilikomplain naye ndio ya kwanza ambayo niliyashughulikia. Na nikaweza kutumia pesa ya Watanzania vizuri sana kuweza kuamaliza yale matatizo yangu. Na ilitumika vizuri sana mpaka ikafikia, nafikiri ilifika milioni 39 cash katika matatizo yangu ambayo niliyakomplain nayo mwanzo. Cash milioni 39. Kwa hiyo kile ambacho kilichokuwa kimebakia au matatizo yaliyotokea yote nilidili nayo mwenyewe. Ndio maana nikasema pesa haikutosha kwenye matatizo mengine, lakini sio kwenye matatizo yale niliyokomplain nayo. Ina maana mimi kama mimi nilifight, na ndio maana nilisema toka mwanzo hata kwenye media kuwa nilikuwa natangaza vitu vangu nauza, na niliweza kufanikiwa kuuza. Waga mimi sio muongo, na uzuri sasa waga na evidence zote, evidence zote. Yaani mtu utake evidence hata saa 8 ya usiku, nimeuza nini na nimelipa nini hospitali na saa ngapi nililipa na nilitumia shilingi ngapi, ninavyo. Naomba msinielewe vibaya Watanzania, na naomba mnaonitafsiri vibaya muache, hichi kitu sio kizuri. Msipende kuweka ugomvi, msipende kunitafsiri vibaya. Mimi hapa nimerudi nina mabegi ya dawa humu ndani, bado naomba msije kuniua hapa na pressure saa hizi, msije kuniua na heart attack. Nina watoto, nina familia, na sio familia tu, nina hata wadogo zenu ninawalea hapa nyumbani. Hapo kuna watu mpaka sasa hizi wanaona mimi, wananiona chui, wananichukia bila sababu za msingi. Hawataki hata kuja kuniona kwa sababu wanaamini maneno yenu. Leo tena nije kuonekana Wastara akapewa zaidi ya milioni 40, nani kamaliza wala hajatibiwa. Wengine wanasema amefungua duka India, wengine wanasema nimeenda Nairobi. Acheni maneno ya kipumbavu jamani. Muogopeni Mwenyezi Mungu. Watu wanatibiwa, mtu anatibiwa, unatibiwa unapona watu, mtu anaumwa kichwa tu unaweza ukatibiwa ukalipia zaidi ya milioni 60 kichwa tu. Milioni 60 unalazwa siku mbili tu unalipia milioni 60. Leo milioni 40 mtu anasema nimeenda kufungua duka India, naenda kufungua India kwa babangu mimi naweza kufungua milioni 40 zikanipa frame India. Kama nina dawa za kutosha, madaktari hapa wapo, hospitali zipo, ninachotakiwa kufanya sasa hivi ni kwenda kliniki, sio kwenda kupasuliwa, sio kwenda tena kupimwa sijui miguu, kupimwa nini, hapana. Hakuna kitu kikubwa ambacho natakiwa kukifanya hapa sasa hivi. Nimeenda mimi nina tumbo langu hapa, ningesema ngoja kwanza. Hii sehemu naomba nisaidie nani mtu akupe mafaili hapa ndani pale, mafaili ya hospitali. Kwa wakati mwingine tungeonyesha na ushahidi kidogo, kunaweza kukaleta picha nzuri. Hiyo ndo haya kweli haya. Kuna faili moja mimi nalitafuta hilo ungelipata hili, haya sio haya. Unaniona hapo? Haya kichwa haya. Hizi ni nani hizi? Hizi ni scan hizi. Hii inaonyesha fuvu ile. Maana watu ukiwaambia kwa mdomo wanashindwa kuelewa. Hili faili ambalo lina ripoti zote, mwanzo matatizo yangu mpaka mwisho. Hivi vyote hivi ni vipimo hivi vyote. Sina kitu ambacho nilichoacha kupima hivi. Ukosi kitu hapa. Unaona hapa, hapa ndo kwanza hospitali unavyoiona hapa ilivyo hapa, ndivyo hospitali ilivyo. Japokuwa niliambiwa nimeenda Nairobi. Hivyo unavyoona nje ndivyo hospitali ilivyo. Sasa watu wanashindwa hata kuingia, hata kudownload, hata kuingia YouTube au kuingia Google kuangalia, mtu ana comment kabisa kweli kaenda Nairobi Wastara.
Wakati ukiingia ukiandika tu Saifee Hospital India unaikuta, na unaikuta hivi hivi kama ilivyo hapa nje.
Na nyuma moja.
Unaiona eh?
Moja.
Hii hapo ukiweka moja ionekane vizuri.
Inaonekana na vingi mpaka nyuma.
Kuna kipimo hapa eh?
Hiyo Sasa kama kilikuwa hakigusiki, lakini kimeenda kimegusika huko.
Hiyo ya kichwa. Na hii hapo napima na manani hizi na manini hayo na tumbo lilivyoharibika, kichwa, ule mshono ambao nilokuambia huko huko kwenye nani, kwenye paja unakutana nao, vitu vyote wameviweka huko.
Tumbo ilivyoharibika.
Kuna sehemu aina ya utumbo ziko kama aina mbili hivi ambazo zimeharibika baadhi kama hivi kwa ndani, kama mlivyoona na mlivyosikia. Pesa nilizotumia nyingi inaweza kufika karibu hata milioni 50 na, lakini mwisho wa siku yote ni kutafuta afya yangu, na namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kulifanya hilo na limeweza kufanikiwa na matibabu yamekamilika kwa nafasi yangu au kwa nafasi yetu au kwa nafasi au kwa lile tulilolikusudia limetimia. Mimi ni washukuru sana Watanzania na wale wote ambao wanaendelea kuniombea mpaka sasa hivi. Na namshukuru sana pia dada Oestemo alikuwa pamoja na mimi kwa muda mrefu sana toka niko India mwanzo mwisho. Niwashukuru watu wa Global pia walikuwa pamoja na mimi na baadhi ya watangazaji na baadhi ya Watanzania kiasi walifanya nishindwe hata kutoa line yangu ya simu ya Tanzania niendelee kuitumia kwa ajili yao, ni kwa sababu ya upendo. Niwashukuru viongozi wangu wa chama cha uigizaji ambao nilikuwa nao moja bega kwa bega mwanzo mpaka mwisho. Niwashukuru viongozi wangu, Mheshimiwa Waziri pamoja na viongozi wa bodi ya filamu pamoja na Mheshimiwa Rais na uongozi wake wote kwa msaada wao na kwa maombi yao pia. Mpaka leo Wastara nimerudi Tanzania nikiwa salama salmini, na vile vile ni wasii wa Tanzania wote kwa ujumla pamoja na viongozi wangu. Maneno yatasemwa mengi sana, na mimi nimeamini kweli mti wenye matunda hauachi kupigwa mawe. Na imani tu kupitia nguvu zao naweza kufika mbali, au tunaweza kufika mbali kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Asanteni sana Tanzania, nawaheshimu sana na nitaendelea kuwapenda siku zote.